Bani, hapa ni Ga Power TV Online, of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hapa. Mimi naitwa Chance Kivuruge kwa majina yangu, lakini pia nipo na madada wawili ambao unawaona mbele ya skrini ya kamera zetu. Leo naishi nao, nazungumza nao mastori mawili matatu machache tu kuhusiana na shughuli ambayo ipo, lakini pia kitu ambacho kitakuwa kimetuleta hapa kiuhalisia zaidi. Habari ya kwako?
Ni nzuri kabisa kabisa.
Usalama upo? Nguvu ipo? Leo nakuona hapa, labda kabla ya kuanza na Dorcas, kipi ambacho kinaweza kikawa kama kimekuleta hapa, yaani sababu halisia tu?
Uhalisia mimi kuja hapa ni kuja kumwangalia dada Dorcas kwa sababu niliangalia klipu yake YouTube nikajua anaumwa. Ndio, kwa nilivyokuwepo Kigoma, nilivyoangalia hiyo klipu yake nikajiundia kitu moyoni mwangu kuwa naweza nikamsaidia kwa kiasi fulani cha kuja kumpa pole. Kwa nikajichanga changa huko, nilipojichanga nikaamua nimlete zawadi.
Sawa bana, lakini pia kwa watu ambao wanaweza wakawa ndo mara kwanza kabisa wanakutana na klipu yetu, hawajawahi kukutana labda na interview ya kwako, unaweza angalau ukawatambulisha tena majina kwa kuwakumbusha wapya na wa zamani.
Okay, mi kwa majina naitwa mwimbaji Sonia Reani ya TikTok, napatikana kwa jina la mwimbaji Sonia Reani.
Sawa Dorcas, habari ya kwako?
Ya kwangu ni nzuri kidogo.
Usalama upo?
Kidogo, sio sana.
Magonjwa yanaendelea au kidogo ni kama yanaenda kupungua pungua?
Mdogo mdogo Mwenyezi Mungu anasaidia afadhali.
Kwa sasa labda hatua ambazo tunaweza tukasema kwamba tumezifikia kwa percent 100, tunaweza tukawa kama kwa asilimia ngapi hivi kwenye kupunguza magonjwa?
Bado 60 sana.
Bado 60.
Ndio.
60 ndio inabaki au 60 ndio imeshaondoka?
Yaani si ndio inabaki. Ndio.
Lakini pia tunaendelea kutumia madawa kama kawaida.
Dawa natumia ila unajua sometimes hadi nachoka. Yeah. Kusema tumboni maumivu sio makali sana. Ila kuna msuko fulani. Unaweza ukatokea maumivu mara afadhali na mwili hujakaza, uchovu mwingi sana. Ndio.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa umetembelea channel yetu hapa, behind the camera nipo na Alex Alk the King OG. Leo bana, zawadi ambayo ipo hapa, labda kwa kuwaelekeza au kuwaonyesha watu, inaweza ikawa ni nini kwanza, kama surprise ambayo tutakuwa tumewaandalia.
Zawadi so zawadi bali ni pole ya mgonjwa wetu Dorcas, ni hapa kuku. Ndio, na nilitaka nihadisie kidogo story ya yeye kuumwa, jinsi alivyoumwa, maana mimi nilisikia tu kwa ufupi YouTube, kwa hiyo nataka anielekeze kidogo.
Sawa, kabla ya kukuelekeza, angalau ningetamani kufahamu kwa nini kuku, labda tofauti na sukari, tofauti labda na mchele mfano, au unga au sabuni.
Ipo hivi, mimi hapa na ndugu yangu ipo Ulaya, sawa. Kwa hiyo naye waga ni mfuatiliaji sana wa movie zake na mimi pia waga ni mfuatiliaji sana wa movie zake. Kwa hiyo nilivyoona hiyo clip nikaona sio vema sana kutokumtumia shabiki yake mwingine. Kwa hiyo nilivyomtumia akanitumia hela. Sasa nikapiga hesabu nikaona zawadi ya heshima kwa mtu ninayempenda mimi inaweza ikawa ni kuku. Kwa hiyo ndo nikaamua nilete kuku.
Dorcas, kwa upande wako, kabla ya kuielezea story kwenye kumweleza uko proud na kuku au labda ulitarajia siku moja utakuja kumuona mdada analeta sukari, unga, mchele?
Mi chochote kile mi napokea tu. Yeah, maana anayejitolea kwa kidogo hata kikubwa atakupa. Ndio.
Ulitarajia labda kumuona mtu yoyote kwa siku ya leo labda anakuletea kitu kama zawadi hivi kwenye kukuweka moyo sawa au?
Yaani mimi nisiwe mnafiki. Fikra zangu na mawazo yangu. Yaani mimi nikasema kwa ugonjwa wote na changamoto hizi hadi nimepoteza simu, hela sina. Hapa tu naletea bonge la simu. Kwa hiyo nilikuwa na shauku ya kupokea simu vile tu mjui. Wallahi. Hadi nimeboeka hela tu sema asante dangu samahani.
Sawa sawa bana. Kuna kipindi fulani uliwahi kusema kwamba mashabiki ni kama wanakaa kimya hivi, wanavunga, hawaoni taarifa zako za magonjwa. Sasa hivi huyu hapa ni moja kati ya mashabiki ambao wanaweza wakawa wanakufuatiliaga. Kipi ambacho unaweza ukawa unacho kwanza cha kusema kuhusiana na mashabiki zako?
So mimi niseme tu asante sana, nazidi kuwashukuru kwa wale ambao wanajitolea kwa ajili yangu. Yeah, maana sio yeye tu. Hata hapa ulivyokuja tena kunifanyia kipindi, kuna wengine wale walijitokeza. Kweli nilikuwa nadaiwa hela matibabu nilikuwa sina, japo hata sijamaliza deni. Lakini kuna kaka mmoja sijui anaitwa Pastor Emedi, yupo Canada.
Ya, alijitolea. Alinitumia kiasi tu, akanambia ikusaidie kwa kulipia deni. Nilimwambia nashukuru sana. Ya. Kajitolea mwingine ninunue sukari. Kwa hiyo hapa ni kama watatu. Nazidi kuwashukuru sana, nawapenda sana, ila waendelee kunikumbuka maana mi bado hali yangu ipo chini sana. Sidhani kama lini nitainuka ili nifikie ile hatua ambayo nilikuwa nishapafikia pale.
Kitu ambacho amekizungumza kwa upande wake ni kama alitamani kupata historia fupi tu kuhusiana labda na magonjwa yako. Sijui kama kuna namna ya kumweleza, lakini angalau pia natamani nikupe mic pengine labda ili ujisikie upo vizuri zaidi.
Kwa
Unaweza ukajiwekea mic angalau unamuelezea kwa kumtazama, sio mbaya.
chukua hiyo nishikie.
Sawa basi anakusikiliza.
Kwa nataka nimwambie chanzo au sijamuelewa?
Yaani anatamani
Nataka nijue ulianza lini kuumwa, changamoto gani ulipata kwenye hayo magonjwa yako, yaani matatizo mbalimbali kama hivyo tu, story fupi kuhusu magonjwa yako.
Oh. Sawa, mi kwa upande wangu naweza nikasema magonjwa yaliingia ulikuwa ni mwezi, nikizani ulikuwa hata mwezi wa kwanza. Unajua magonjwa ya tumboni waga yatabiriki. Ndio alianzia hapo. Kwa ikafika mwezi wa tatu hiyo liko inaendelea. Maumivu, naenda hospitali nalazwa nini na nini, ugonjwa ulikuwa ueleweki, ila kuna vingine nilivihadisia kwa ile kwa kifupi ndio.
Ndio.
Ikafika mwezi wa tano nilikuwa nishaathirika sana tumboni, ikaja kuonekana nimekula sumu. Ndio nilipoanzia matibabu hapo mpaka sasa naendelea na matibabu. Ila kwa hali ambayo nilikuwa nayo mwezi wa 7 na mwezi wa 8, naona Mungu anaendelea kunisaidia japo sijakaza. Ya, kwa ndio ilivyonikuta hivyo. Haya.
hivi labda Sonia, kwa upande wako hii inaweza ikawa ni ya ngapi unamtolea mtu kama zawadi, au labda angalau unaweza ukawa unaagizwa kitu chochote kile ambacho kinatoka mkononi mwako na kumpa mtu, inaweza ikawa kama ni cha ngapi?
Kwanza kabla ya kujibu hilo swali lako, samani mtangazaji, ila pole kwa matatizo yaliyokukumba, maana mtu kuumwa miezi 7, 8, 9 hivi ni kitu ambacho kinaniwaga mimi sana ugumu. Maana mimi tu nikiumwa siku 3, 4, 5 yeye huwaga nateseka sana. Kwa hiyo umeumwa karibia miezi 6, 7, pole sana, maana naamini umetumia vidonge vingi, si eti?
Sio vidonge tu. Kwa waganga wa jadi ndio usiseme. Yaani kuna mizimu mingine hadi nikisikia harufu ya dawa natapika na sijanywa. Kila aina ya dawa nimetumia. Kwa ndo changamoto hizo.
Pole sana. Okay, narudi tena kwenye swali lako. Kwenye vitu vya kuagizwa, nilipokuwa Kigoma, kwenye vitu vyangu mimi nishe kusaidia watu, so eti najisifia, ila kusaidia watu ipo ndani yangu. Kwa hiyo mimi kusaidia watu huwaga nasaidia watu. Alafu vya kuagizwa hivi naweza nikasema ni mara 3 au mara 4 hivi naagizwa kumpelekea mtu zawadi. Lakini jamani, msichoke kumsaidia ndugu yetu, sawa eh? Maana ana matatizo na anawategemea nyinyi watazamaji wake. Kwa hiyo jitahidini sana uwe nakuja kumwangalia hata ndugu yenu. Hivyo kabisa kwenye hata tamthilia zimepungua zile spidi za kibembe, maana huyu mdada waga namkubali sana kwenye mambo ya kibembe kibembe hivi, yani waga ni mtaalamu sana.
Movie yako pendwa kutoka kwake labda inaweza ikawa ni ipi?
Movie yangu pendwa ambayo waga naipenda sana kwake ni Apito, na yani mimi majina
Sijacheza apito.
Inaitwaje? Au labda pengine atakuwa amekosea title. Hii inaitwaje?
Yeah, kama nilivyoniambia mwanzoni.
Au ile mnaigiza na Elocho?
ile movie anaigiza na Elocho.
Ile nilicheza sijui nilikuwa tasa. Inaitwa Bokomba.
Aha, Bokomba. Sasa majina jamani, na ugo mimi vinaoga vinanichanganya kwa majina. Maana nishaona karibia movie zake 4 au 5 hivi. Kuna ile nyingine movie alicheza akiwa alikuwa na mdomo sana hivi, alikuwa na mchiti mume wake. Sema majina ndio sikumbuki kumbuki, lakini uoga nampenda sana mdada kwa movie zake.
Yes, kidogo tunaweza tukamkabidhi kitu ambacho tumemletea, alafu tuende tumalizie kipindi chetu kwa haraka haraka. Hii hapa ni Ga Power TV Online, of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kitu ambacho tupo nacho kwa leo ni kuku, na ndio hii hapa tunamkabidhi Dorcas, moja kati ya waigizaji wetu fulani kabisa ambao wanafanya poa sana kwetu. Labda pengine kunaweza kukawa na kusindikiza kwa neno.
Ndio. Sito Okay dada, nataka nikuambie kitu kwa sababu ulivyosema kuwa ulitegemea utapata simu hivi. Yaani zawadi usidharau zawadi, sawa dada yangu? Yaani zawadi yote ambayo itakuja kwako ishukuru. Usifikirie ati hata huko nanili watazamaji wako au kwa lugha rahisi tunasema wa mashabiki zako hawakuombei. Inawezekana wasikuletei kuku lakini bado wanakuombea, sawa? Zawadi hapa, lakini hapa ni ya pole.
Asante jamani, asante. Kwani nimezarau? Sijadharau, nimeshukuru. Ila mimi niliongea kulingana hivyo niuliza kwa maoni yangu. Hivi hata na wewe wakikwambia kuna mgeni wako anakuja, unategemea nini? Si hela eh? Sasa asante sana, nimeshukuru.
Sawa sawa.
Yaani ubarikiwe sana.
Amin.
Yes, hapa ni Ga Power TV Online. Of course mimi naitwa Chance Kivuruge, behind the camera nipo na Alex Alk. Tunafunga kipindi chetu. Nafikiri umesikia vitu ambavyo wamevizungumza, lakini pia imetolewa kitu kama sijui niite zawadi hivi au ni kama pole hivi, ndio ipo hivyo. Nafikiri umeona ameletewa kuku, lakini pia kama wewe mtu mwingine ambaye unaweza ukaa kama shabiki, unaweza ukatoa cha kwako labda kwenye kufanikisha mtu wetu anaendelea kufurahi kama mwigizaji wako pendwa. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.